Nataka hivyo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Bana, hii elimu sasa hii. Hili sio jibu, hili sio jibu nimepewa. Hii ni elimu imetolewa kwangu na kwako pia. Kwa maana kwamba kuweza kuendana na nyakati kuna kufanya unapata ile kuwa na muda mrefu kwenye game, na ndio kitu ambacho Brother Madee yeye anaona kabisa anataka kufanya. Sasa niambie, nilikuwa nasikiliza sound yako na Billnass, kiuhalisia nimeshindwa kuupa jina ile sound. Yaani najua ni Bongo Flava, lakini kuna zile singeli, sio kitu gani, mchiriku, mdundiko, yani imepigwa inanihama. Kila nikitaka kuiweka sehemu inanikimbia. Nikasema tukikutana na wewe sasa, wewe ndio utakayetupigia rula kile ni nini kimefanyika pale kitaalam.
Ule bwana ni mziki ambao upo sasa hivi, ni mziki ambao ukienda maclub, majumbani, mitaani, ndo mziki ambao unafanya vizuri. Mi siku moja nilikuwa niko saloon, nilikuwa nakaeka vizuri nywele zangu, kuna wimbo ukapigwa kwenye TV ambayo ilikuwepo pale, nikajikuta na mimi natingisha kichwa tu, na nafikiri ndo huo uliofanya mpaka mimi nikaenda nikarekodi huo wimbo, kwa sababu nilirekodi ile sound inavyo sound, then nikamtumia Daxo. Daxo bwana, huu mziki gani? Sasa uzuri wenyewe Daxo anacheza sana na mziki, anaijua mziki, alinitajia, lakini mwisho wake alimalizia kwamba ni piano. Ya mwisho wake alimalizia kwamba hii ni piano.
Yani kwenye piano kuna vikategori mle ndani.
Yes. Ya, wenyewe wanajua, sio anahitaji afu inaitwa piano, yani tofauti na zile, yani ndio imetoka nafikiri wenyewe anakuambia miezi 7 hii, yani ya kuchangamka sana, especially wali plan kwa sababu ya December, the holiday nini, watu wa sky sini. Ukisikiliza pia ule muziki wenyewe unaona namna ambavyo hautaki ukae, yani una bank kwa muda mrefu. Kwa hiyo yes, mimi nikapenda hiyo sound, nikajaribu kufanya ambacho natakiwa kukifanya, ndio vikatokea vitu kama vile.
Kwa nini title kwa nini umeipa wimbo ile title na kwa nini Billnass? Yani why Billnass, why that title pia?
Kwa nini title? Mwezi wa 12 ni mwezi ambao huwa wenyeji wa huu mji, inamaanisha Wazaramo, huwa wana sherehe zao, huwa zinafanyika sana. Siku hizi kidogo naona kama zimepungua, lakini zamani zilikuwa zinafanyika sana, especially ukiwa mtaa ukiwa na mti mkubwa, basi Wazaramo wote wanakutana pale kwa ajili ya kucheza ile ngoma. Ngoma inaitwa mdundiko pamoja na vanga. Mdundiko inakuwa ni kwa ajili ya kukusanya watu mitaani, yani inapita nini, afu inayapeleka pale kwenye ule mti ambao kuna ngoma inaitwa vanga, ni ngoma kubwa inafukiwa pale chini, watu wanaruka debe mwezi wa 12, kama kuna mtoto anatoka, kama kuna sherehe, kama kuna nini yo. So mimi nilikuwa naiona hiyo kitu kwa sababu nimekaa nao kwa miaka mingi sana hapa Dar es Salaam Wazaramo, na nimeipenda ile idea yao ya kusherehekea mwezi wa 12. So this is a holiday, mwezi wa 12 huu, na sisi tunasherehekea pia, basi tusherehekeni pamoja kwa mtindo huu, yani kama tumebadilisha, yani tumeileta kisasa zaidi, tusikae tena kwenye miti. Sasa hivi twendeni klabu tukasherehekee mdundiko.
Mdundiko wa club.
Yeah.
Nice, nice. Idea nzuri, idea kongwe ambayo imefanywa katika njia za kizazi kipya. Na nataka pia uniambie kuhusiana na the way ambavyo una maintain sound yako. Daxo na watu wa MJ Records wamekuwa ni watu wako ambao wewe haswa na Dogo Janja mnafanya nao kazi kwa muda mrefu sana. Lakini kuna hii kauli ya tunajaribu kuhama kidogo kwa maproducer kupata taste, ladha mpya. Sioni kama wewe umeizingatia kwa kiasi kikubwa. Zaidi ni kwamba naona unafanya vitu vingi tofauti kwa producer mmoja. Unaweza ukaniambia pia kitu hii imetokana na nini kwako?
Mimi ndio maana nimekuambia toka naanza niliamua kuwa mwanamuziki. So ukiniambia sasa nikajaribu kwa mtu, mimi huwa sitaki kujaribu. Muziki nimeamua kuufanya, nafanya. Haya masuala ya kujaribu jaribu, haya sijui kwa nani kwa nani, mimi huwaga sinaga huo utaratibu kusema kujaribu eti kurekodi na huyu. Ukiona nimekuja kwako, jua nimekuja kufanya, sio kujaribu. Kwa hiyo namuona Daxo muda wote nikiwa nafikiria kufanya. Nikiwa nafikiria kufanya namuona Daxo, na ndio maana unaona muda mwingi sana nakuwa niko MJ Record kwa sababu ya kufanya. Lakini Swala la kujaribu sijawahi kulifikiria. Sijui siku kama nitawaza kujaribu basi nitaenda kujaribu kwa watu wengine, lakini nikiwa nataka kufanya basi mimi ninafanya kwa Daxo MJ Records. Nafikiri ndo sehemu yangu salama kabisa, kwa sababu hata kama nikiwa nimekosea kuandika kitu, kupronounce kitu, nimekosea shairi, hata saa 8 usiku naweza nikapiga simu na kikarekebishwa, naweza nikapiga simu na nikaambiwa kesho njoo, naweza yani hivyo, yani nafikiri ni yale mazoea ambayo tayari nimejiwekea toka kaka yake mpaka yeye mwenyewe.
Kweli, kweli.
Yeah.
Na hizi kunaanza kuibuka timu upande wa producers. Zamani zilikuwa ni za watu wa Manzese na sehemu fulani, TMK na nini, lakini kempu za producers nazo zimeanza kuzungumza kwenye muziki. Unaona mpaka wasanii wanasema mi naona fulani ndo mzuri kuliko fulani, S2Kizzy, Aba, Yogo na vitu vingine kama hivyo. Nataka lakini uniambie kiutaalam, mi ninavyojua kazi ya production lazima mshirikiane wengi, lakini anaweza akaimba mtu mmoja wimbo. Hii unaizungumziaje hii? Mimi ndo nimetengeneza hit song nyingi, we ina chachu nzuri au inatupeleka wapi?
Uzuri wa huu mziki au mziki wetu, sometimes unataka hizo nakshi, unataka majigambo, hautaki unyonge. Na nafasi ya hawa vijana kwa sasa hivi, ili wawe na hizo nafasi, inabidi yawepo hayo mambo, watambiane, wasifiane. Lakini sisi ambao tuko huku nje hapo sasa, nakuwa Amadi sio mwanamuziki, nakuwa nafahamu bwana fulani mnoma sana yani, jamaa yule mnoma sana yule, amwezi yule. Lakini sasa ninapokuja kuwa Madee, siwezi kutoka kuja kusema fulani ndo noma, kwa sababu mimi wale wote nawaheshimu, tuko nao kwenye kazi moja. Ipo siku yeye atanihitaji, mimi nitamhitaji. Nahitaji kumwekea heshima yake, hata kama ni mdogo, hata kama ni nani, hata kama ni nani. Lakini kwa wao wanachokifanya nafikiri is better, kwa sababu wanachangamshana na wanachangamsha pia mziki wenyewe kiujumla.
Kweli, kweli.
Yeah.
Na unahisi ni changamoto gani tunayo mpaka tunashindwa kucompete vizuri kwenye majukwaa ya kimataifa? Kwa mfano Grammy imekuwa inazungumzwa mwaka mzima, kila mtu sasa hivi, yani watu, kila mtu nataka comment yako kwa kweli brother, ni kila mtu anasema.
Majukwaa ya kimataifa sio sisi tu, kwa sababu ukizungumzia mziki, mziki unafanywa dunia nzima. Sasa kama mziki unafanywa dunia nzima, nadhani Grammy watadili na watu wote wa dunia nzima. Kwa hiyo kuna yale mataifa ambayo tayari yameshaonekana yapo karibu, yashafanya manoma sana kwenye music nini. Sasa ukisema sisi tu compete nao hayo mataifa tu, ukiachana na mziki wenyewe, inakuwa ni nadra, kwa sababu hapa utajaribu, utaangalia, utaona na mwanamuziki mmoja tu au wawili tu ndo wana deserve. Sasa unakuta linchi na wanamuziki 10, 15 wote wana deserve, wanatakiwa kuwa pale, na ni kweli wote wapo, bado manchi yako mengi. Kwa hiyo nafikiri mdogo mdogo, kadri siku zinavyozidi kwenda, miaka inavyozidi kwenda, haitokuwa tena story kubwa hayo mambo ya Grammy. Tutakuwa tuko levels sawa kama ambavyo tulikuwa huko nyuma, kwa sababu hata haya matuzo ma MTV sijui manini yote zamani sisi tulikuwa tunaona kama picha kali, lakini sasa hivi daily tunaona wana wanaenda wanakwala wanachukua wanarudi. Au tukirudi hata kwenye mpira, namaanisha soka, zamani tulikuwa tunapata tabu sana kuingia kwenye mataifa huru ya Afrika. Mara mwisho tulikuwa tunaambiwa ni mwaka 80, kipindi ambacho sisi wote hapa bado hatukuwa hapa kwenye dunia, lakini sasa hivi imekuwa ni kawaida, yani kutoka 80 tukaja tukatembea mpaka si 2000 na ngapi sijui, yeah, tukaanza kufululiza, sijui umeelewa, yani tukaanza kufululiza kuingia, yani imekuwa tena sio story, yani imekuwa ni kawaida sisi kuingia kwenye mashindano kama hayo.
10 na
Kwa hiyo hata hizo tuzo nafikiri baadaye itakuwa ni kawaida. Kwa sasa hivi wala tusi wa stress watu. Kuna mwandishi mmoja kuna siku Davido alikuwa ana perform kwenye tamasha kubwa sana, nafikiri ilikuwa si ufunguzi wa kombe la dunia, akauliza ati wasanii wa Bongo mko wapi nyinyi? Yani kama tumelala hivi anamaanisha. Sasa anasahau kama yeye ni mwanahabari ujue. Anasahau kwamba hata yeye pia alitakiwa awepo pale ujue naye kukava story, lakini yeye anawasema wasanii.
cover story, yeah. Sasa
Au pia ukirudi kwenye labda kwenye nyanja nyingine, sekta nyingine, labda mtu anaweza kwambia wenzenu wako huko, madaktari wanafanya si kazi Uingereza, si wanafanya kazi Marekani, si nini, nyinyi mmekaa tu hapo. Yani mtu yupo kwenye nyanja ya kuwasema wasanii, anasahau hata yeye ni daktari, inamaanisha hata yeye ni daktari, alitakiwa na yeye atoke aende akafanye kazi kwenye nyanja za kimataifa ili apate hela nyingi kama ambavyo yeye anadhania sisi tunaweza kuzipata. Yaani anavyoamini kwamba sisi hatupendi kile kitu, au kumbe ni bado, yani hivi vitu vinaenda ngazi kwa ngazi, yani kuna vitu hauwezi kuvipitia denge hata kidogo. Ukivipitia denge utastukiwa mara moja na utaaibika.
Kwa hiyo Grammy haipitii, haiwezi, huwezi ukaipitia denge.
Huwezi kuipitia denge, yani vitu vinakuja automatically kwanza. Yani dunia nzima ina deserve, inakuona kwamba wewe una deserve. Huwezi tu kutokea papala akaona hey, huyu JR katokea wapi? Huyu Madee katokea wapi? So itafika time hata kama sio sisi, vizazi vyetu, itakuwa ni kitu cha kawaida, sio tena story kubwa yani.
Na katikati hapa kuanzia 2007 mpaka 2019 20, brother, tumeweza kuona album zinakuja zinarudi album, yani tumeweza kuona tena album zinarudi, na wewe umeshuhudia zikiwa zinauza ukajenga, zikapotea, alafu zimerudi tena. Unalionaje soko la muziki, lakini pia ukizisikia album, yani Madee amekaa anaisikiliza album ya JR au msanii X, unaona zina deserve kuwa ni album kama album? Maana kuna watu wanasema mwanangu mnaokota kama mnaokota kuni usiku, mshaambiwa kuna zile advance, basi mnajiwekeekea tu watu wakasikilize mbele ya safari huko.
Yeah, nafikiri hiko ambacho umekizungumzia cha kwenda kuokota hicho ndio kinachangia kwa asilimia kubwa sana kila mtu kusema nafanya album au nafanya EP, kwa sababu yeye kashamjaza tajiri kule, bwana natoa album, weka fungu hili, fungu linatoka. Japo ni kitu kizuri pia, kwa sababu unajua sasa hivi kwenye hizi nyanja za kimataifa, special ukiwa mwanamuziki huko mbele haulizwi ujue kwamba wewe unatoa, wewe una ngoma ngapi. Kule watu wanauliza wewe una album ngapi. Unaona bwana. Sasa hata ukiwa na nyimbo 80 hauwezi kuwaambia wale eti mimi na nyimbo 80 na nyimbo 500,000. Watu wanataka kujua una album ngapi. Kwa hiyo hichi ambacho wanakifanya madogo, wanakifanya mtu yoyote yule ambaye hajafanya, hajawahi kubahatika kufanya album, ni kitu kizuri kwa faida ya vitu kama hivyo, kwa sababu sote sisi tuna force kwenda kwenye biashara ya kimataifa, muziki wetu tuuze huko. Kwa hiyo hao ndio maswali ambayo ya kwanza utakayokutana nayo. Kwa hiyo wanachokifanya hiki sasa hivi ni kizuri kwa sababu ya hicho kitu ninachokwambia. Kule utaulizwa una album ngapi. So mtu kama mimi ambaye tayari nilishawahi kufanya hizo album tatu. Ya kwanza ya kazi ya Kimola, ya pili ya Yote ni Maisha, ya tatu Pesa. Kwa ujibu mimi nitakwambia nina album tatu. Sasa unakuta labda mtu kweli hakuwa nayo hiyo album na ana mangoma kibao hapa nini amehit nini, anakuwa hilo swali halijibu vizuri, lakini akiwa na album analijibu vizuri, jamani mimi nina album moja au na album mbili. Kwa hiyo tuache wafanye, lakini kisoko kuuza ni msingi mzuri wa kupata hela, bado haujakaa kwenye ule mstari ambao sisi tunautaka. Yeah, man.
Na swali la mwisho, namna ambavyo tunaiendesha tasnia ya burudani kwenye mitandao ya kijamii na kufurahisha kama wanasanaa, kama baba, unachokiona ukiamka unaona msanii kaposti hiki na hiki, are you happy?
Sasa kuwa happy inalingana na aina ya hiyo content yenyewe ambayo msanii kaposti. Lakini mimi ninavyojua kwa sasa hivi dunia ndio inataka hivyo vitu. Unajua sometimes sio sisi hawa vijana, sometimes nyimbo zao hazisikilizwi sana, lakini matukio yao, matendo yao huwa ndio yanasikilizwa na yanaangaliwa sana. So hivyo vinawasaidia pia na wao kwenda kusikilizwa nyimbo zao, kuangaliwa nyimbo zao. So kama biashara iko hivyo au mtindo ndio umekuwa hivyo, it's better kufanya ili uendelee kufanya biashara yako vizuri. Nafikiri ndio ile ambao wenyewe wanaita kiki. Zinawasaidia kwa sababu tunajua fulani kapigana na fulani jana usiku klabu.
Ukienda kuangalia pale wamepigana, nyuma unakuta background ya ngoma yake nini, unaisikia. Ngoma kali, unaenda kuisikiliza.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah man.
Haina noma my brother. Na tutegemee lini albamu yako ya nne au bado wewe unataka kuokota kuni usiku?
Yeah, mi bado kwanza najitafuta, nitaangalia namna gani naweza nikalifikiria vizuri hilo swala. Nafikiri 2030 nikibahatika kuendelea kuwepo nitatoa.
Eh bane, Mdundiko ndio project ambayo tuko nayo mjini Tamii hapa, kama ambavyo unavyosikia kwenye background hapo. Enjoy kazi nzuri, Billnass ametulia hapo ndani, mtu mbadi kabisa, Madee Ali Schneider the legend himself. Na tumekamilisha pia interview yetu leo kwenye Chimbo la Hip Hop. Kama kawaida huwa tunaweka nukta mimi na Madee. Next time tutaendelea vizuri tu na tutazungumza hapa ambapo tulipoishia kwenda mbele. Na mimi naitwa Lwatan JR Junior, gwiji la muziki wa Bongo Flava. Till next time, we out here.